Mnamo Machi 30 mwaka 1867, Urusi na Marekani zilisaini mkataba uliobadilisha historia ya kijiografia ya kisiasa duniani, UuzajiWaAlaska. Kwa gharama ya dola milioni 7.2 pekee, sawa na senti 2 kwa ekari, Urusi iliikabidhi Marekani jimbo ambalo leo ni kubwa zaidi kwa ukubwa na mojawapo ya maeneo yenye rasilimali nyingi duniani. Lakini swali kuu ambalo linaendelea kuibuka zaidi ya karne moja baadaye ni kwa nini Urusi iliuzia Marekani Alaska? Urusi ilianza kuchunguza Alaska mwishoni mwa karne ya 18 kupitia wasafiri kama Vitus Bering na Alexei Chirikov. Kufikia mwaka 1784, walikuwa wameanzisha makazi rasmi kwenye kisiwa cha Kodiak na kuunda shirika la kibiashara lililojulikana kama Russian American Company. Biashara ya manyonya na wanyama wa baharini, hasa sea otters na fur seals, ilileta mapato makubwa mwanzoni. Alaska ikawa sehemu ya himaya ya Urusi inayojulikana kama Russian America na kituo cha utawala kikakuwa katika mji wa Sitka. Alaska ilikuwa na umbali wa zaidi ya kilomita 8,000 kutoka mji mkuu wa kifalme St. Petersburg. Safari kutoka Urusi hadi Alaska kupitia baharini ya Pacific ilichukua miezi kadhaa. Hali hii ilifanya iwe vigumu kulinda na kusimamia eneo hilo, hasa dhidi ya tishio la Uingereza ambayo ilikuwa na nguvu kubwa katika Canada wakati huo. Kufikia katikati ya karne ya 19, biashara ya manyonya ilikuwa ikiporomoka kutokana na uwindaji wa kupita kiasi uliopelekea kupungua kwa idadi ya wanyama, ushindani kutoka kwa wafanyabiashara wa Uingereza na Marekani, pamoja na gharama kubwa za kuendesha makazi ya Urusi Alaska. Urusi ilipata pigo kubwa baada ya kushinda vita vya Crimea dhidi ya Uingereza, Ufaransa na Uturuki. Vita hivyo vilisababisha hasara ya kifedha kubwa, udhaifu wa jeshi la majini la Urusi na hofu kwamba endapo vita vingezuka tena na Uingereza, Alaska ingetawaliwa bila fidia. Sababu kuu za Urusi kuamua kuuza Alaska ni pamoja na moja, hofu ya kupoteza eneo kwa bure. Urusi ilitambua kuwa kama Uingereza ingeamua kuivamia Alaska kutoka Canada, isingekuwa na nguvu wala njia ya kuzuia. Hivyo, kuikabidhi kwa Marekani, taifa ambalo lilikuwa na uhusiano mzuri na Urusi wakati huo, kulionekana kama njia bora ya kulinda heshima na kupata faida angalau. Mbili, kupata fedha haraka. Dola milioni 7.2 wakati huo ilikuwa fedha nyingi kwa taifa lililoathirika na vita. Mapato hayo yangewezesha kufadhili miradi ya kisasa kama ujenzi wa reli na kuimarisha majeshi. Na namba tatu, diplomasia ya kuzuia Uingereza. Marekani na Urusi wakati huo walishirikiana kwa karibu kwa sababu zote mbili ziliona Uingereza kama mpinzani mkuu. UuzajiWaAlaska ulikuwa ishara ya urafiki wa kisiasa na kijeshi kati ya mataifa haya mawili. Wazo la kuuza Alaska lilianza kuzungumzwa tangu miaka 1850, lakini vita vya Marekani vya wenyewe kwa wenyewe mnamo mwaka 1861 hadi mwaka 1865 vilichelewesha mchakato huo. Baada ya vita, waziri wa mambo ya nje wa Marekani William Seward alianzisha mazungumzo rasmi na balozi wa Urusi mjini Washington, Baron Edward Steichen. Mkataba ulitiwa saini mnamo Machi 30 mwaka 1867 na kuidhinishwa na Seneti ya Marekani kwa kura 37 kwa 2. Malipo yalifanywa kwa dhahabu na bendera ya Urusi ikashushwa Sitka tarehe 18 Oktoba mwaka 1867, siku inayoadhimishwa leo kama siku ya Alaska. Kwa miaka kadhaa baada ya mauzo, Alaska ilionekana kama ardhi isiyo na faida, wakosoaji wakiita dili hilo Seward's Folly au Seward's Icebox. Lakini hali ilibadilika ghafla mwishoni mwa karne ya 19. Mwaka 1896, ugunduzi wa dhahabu katika Yukon na Klondike uliamsha hamu ya uchumi Alaska. Karne ya 20, mafuta, gesi na rasilimali nyingi za asili zikawa uti wa mgongo wa uchumi wa jimbo hilo. Leo Alaska ni miongoni mwa vyanzo vikubwa vya mafuta na gesi asilia Marekani na ina thamani ya kistratejia kijeshi. Kwa Urusi, hii iliweza kuepuka hasara ya kijeshi na kisiasa kutoka kwa Uingereza. Urusi ilipata fedha za haraka, lakini ilipoteza eneo lenye rasilimali kubwa zaidi kuliko walivyotambua wakati huo. Baadaye, maamuzi haya yalikosolewa kama kosa la kimkakati. Kwa Marekani, Marekani ilipata ardhi kubwa yenye utajiri mkubwa wa rasilimali kwa bei ya chini sana. Ilipanua nguvu yake katika bahari ya Pacific na kuwa na nafasi bora zaidi katika masuala ya Asia Kaskazini. Kwa Marekani pia, Alaska ilikuwa ngome muhimu wakati wa vita baridi, hasa kutokana na ukaribu wake na Urusi. Alaska iko karibu sana na Urusi, umbali wa kilomita 88 pekee kupitia Bering Strait. Eneo hili lina nafasi ya kipekee ya kistratejia, linaunganisha Amerika ya Kusini na Asia na lina bandari muhimu za kijeshi. Wakati wa vita baridi, Alaska ilikuwa sehemu ya mfumo wa ulinzi wa makombora ya Marekani Na hadi leo ni ngome ya kijeshi yenye vituo vya rada na vikosi vya anga. Uuzaji wa Alaska ulikuwa matokeo ya mchanganyiko wa shinikizo la kiuchumi baada ya vita, hofu ya kupoteza eneo kwa Uingereza na uhusiano wa kidiplomasia na Marekani. Kwa wakati huo, Urusi iliona kama ilikuwa ikifanya biashara ya busara, lakini historia imeonyesha kuwa Marekani ilinufaika zaidi, ikipata rasilimali kubwa na faida ya kistratejia kwa gharama ndogo.